Shalom, shalom wandugu wapendwa, yani mimi wenu Shagayo Byankuba. Kwa wale ambao hawanijui, ninakuja tena machoni penu kuambia ama kufikisha ujumbe ambao Mungu alitaka niwaambie kwa siku ya leo. Tuombe. Mtakatifu Mungu naishi mahali pa mbingu, Baba wa mbinguni, ninakutukuza nalitukuza jina lako kwa kuwa wewe Mungu uko mwema. Asante Bwana kwa maana rehema zako na fadhili zako zinadumu milele. Sifa na shukurani zikurudilie kwa kuwa wewe Mungu uko mwema kwangu. Ninakushukuru Bwana, nasema asante kwa wema wako. Asante kwa maana uko Mungu mkubwa, Mungu usiyeshindwa na kitu. Asante Yesu, Muumbaji asiyeumbwa, ni wewe Mungu wa ajabu. Yesu, wewe ambao ulipaa na ukabaki moyoni mwangu. Ninakushukuru, ninakutukuza Bwana. Asante kwa neema yako babangu. Naomba na kuamini. Asante kwa maana hautaniacha wala kunipungukia na kuendelea kunipa nguvu. Asante Mungu. Naomba hivi. Amena. Shalom, shalom wandugu wapendwa. Kama vile nilisema, mambo ambayo nitaongelea leo ni kuhusu linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Tunaenda soma katika maandiko. Neno letu linatoka katika kitabu cha Proverbe ama Mithali, Mithali 4:23. Twende kusoma katika jina la Yesu Kristo. Mithali 4. Mithali 4:23, nitafika hadi 25. Tusome kwa jina la Yesu. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko kutokako chemichemi za uzima. Jiepushe na kinywa cha jeuri na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. 25. Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Amina. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Linda moyo wako na chuki. Chuki itakuletea magonjwa, chuki itakukosesha mbingu. Chuki moyo, kama haukujua kuweza wala hakuweza kulinda moyo wako, utaleta maradhi mbalimbali. Kwanza wivu, pia wivu nayo inaleta madhara mengi sana. Itakukosesha pia mbingu. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Ukikuwa na roho ya kisasi, moyo wa kisasi unaleta nini? Uko na madhara yake pia. Unaleta magonjwa sababu unaendelea kuchunga kitu ndani mwako. Hakiko nje, kiko ndani. Barankinie. Unaendelea kuweka rankini. Mtu fulani alinifanyaka hivi, ni lazima nimlipishe. Mtu fulani aliendaka hivi, ni lazima ayalipe. Hapana. Maandiko yanatuambia linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Na midomo yako, midomo ambayo inaongea uongo, midomo ambayo inaleta usuto, vyote ni vile vinatoka kwa roho. Sababu Biblia inasema kwa wingi wa maneno ndio maana mdomo unaongea, yani vinajaa ndani ya kinywa chako. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, itakuletea estoma, italeta tension, italeta cancer, italeta mambo mbalimbali ambayo yatakuletea shida na madhara kesho. Kwa sababu gani? Haujue kulinda moyo wako. Kulinda moyo wako ni kujiepusha na maneno. Kama haukumjibia mtu, haiko ndio watakuita huko mshamba, huko villageoise, ama weye sijui ni mtu gani, ni mtu mwenye hauenezi, ama weye hauna nguvu. Hapana. Kulinda moyo una vitu mingi sana ambavyo unasaidika navyo, na magonjwa, na njia, na ufalme wa mbingu. Linda moyo wako.
Na unaona uko napata shida, unapenda ulipishe kisasi. Olea kusema ngoja nijiepushe, nipite hapa, hii kesi sio yangu, hatujue ile. Tunataka ulipishe kisasi. Na wewe unaendelea kufunga vitu mroho yako, haujui kenye jirani iko naisha kosi alijipatia amani. Wewe unaendelea kufunga. Na sana jua shetani akijua kama wewe uko mtu wa masira, uko mtu mwenyewe unachunga, atakuletea vingine vya mingi kesho benye vitakufanya unani uendelee kukwazika bien bien, uendelee kuzika bien bien. Shetani atavisukuma juu uendelee kuzika bien bien, na so nakufa unaenda kuzimu, hakuna mbingu kwako. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Linda moyo wako na maneno. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Usiangalie aseme jirani alinikosea hivi, alinifanyia hivi, aliniendea hivi, akaniendea hivi, na ulipishe kisasi. Ni kukwepa. Ni hii methali inasema mwenye kuepuka maneno hajafanya dhambi. Haujafanya dhambi, unajichunga. Ukishajua kujichunga na roho yako unaichunga, mbingu iko wazi juu yako. Ujikaze sana, usitashe. Usitashe, usitie vitu muroho, uko natia vitu muroho kwa sababu ya mtu fulani alikukosea. Tuko katika dunia, tuko katika safari, kuna miba, kuna michongano. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Macho yako yana 25 inasema macho yako yatazame mbele, yatazame mahali unaelekea. Usibaki uko nageuka nyuma ukisema mbona fulani alinifanyia hivi, mbona fulani alinifanyia hivi. Unabaki ukihesabu mabaya yote ambayo watu walikufanyia. Haitakusaidia na kitu, haitakupeleka mahali. Kisasi hakikubebi fasi. Kuitwa majina utaitwa majina, na ukishaitwa majina haitakubadilisha kitu. Angalia mwelekeo, angalia safari yenye uko ndani. Sababu usiwaze seme kama gisi uko Mkristo, shetani atafunga mikono, anapasha angaje vita na wewe. Na mtu mwenye atakuletea ni ule ule mtu wa karibu yako, sababu maandiko anasema adui wa mtu ni wa nyumba yake. Lakini sasa ukijua gisi ya kuepuka na kujua gisi ya kusamehe, hata mtu anakufanyia nini unamsamehe, uko unajiponya mwenyewe, unaponya nafsi yako, unaponya kimwili na kiroho. Hakuna magonjwa atakupata, ili magonjwa sugusugu. Mimi najua vingine viko toka kuzimu, lakini na vingine viko vinatoka kutokana na gisi tuko tunatrete watu. Roho mubaya tunaweka yulu. Ukikuwa na roho mubaya ni wewe peke ndio unajifungia njia, wewe peke unajibloke. Acha tusome hili neno pia tena katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana 22, tuanzie ku 13 hadi 14. Tusikie Ufunuo naye anatuambia nini. Tusome kwa jina la Yesu. Ufunuo anatuambia nini? Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, wa kwanza tena wa mwisho. 14. Heri wazifuao nguo zao, ili wawe na haki ili wawe na haki ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Amina. Amina. Ufunuo anatuambia heri wazifuao nguo zao. Ufunuo anasema nguo ni roho. Nguo ni roho. Nguo yenye unafua ni roho. Mwenendo wako unaupeleka aje mbele ya Kristo? Roho yako unaipeleka aje mbele ya Kristo? Anasema yeye ni mwanzo tena mwisho, Alfa na Omega. Manake kila shida yenye takupata mkimbilie yeye, enda kwake. Hata kama ni shida ya franga isikufanye unajinyonga ama unanyongeka ama unahuzunika mpaka unataka kumsahau Yesu. Kama Yesu anakuaka na yeye ndio mpaji. Yesu anapana. Kama unasikia kuna kitu kinakusinya, kuna kitu hakiendeki maishani mwako, mwite yeye. Hauna haja ya kunungunika.
Sie pamoja tukinungunika ni kama tunapoteza utukufu yote. Hata mtu alikufanyia nini, hauna haja kubaki uko na nunguniko, unafunga, unakaza kabisa roho, hauwezi kumsamehe. Haukumsamehe wewe peke, haujihurumie kwanza. Afya yako haihurumiki, roho yako haihurumiki. Na sasa utapata ile magonjwa ya nguvu, utajua kwa utakimbilia. Hakuna mganga mwenye atakutibu, kwa sababu ni magonjwa yenye hayana tibu. Na hautasema ulirogeka, haukurogeka, ni wewe peke. Uangalie mwenendo wako. Yesu anasema yeye ni Alfa na Omega. Heri wao wazifuao nguo zao. Kuacha mavazi zikuwe safi. Nguo vazi safi ni roho. Acha roho yako ikuwe safi, acha vinyonge, acha mizigo yote. Usibaki uko unajivalisha vitu, unabijivalisha, unabibeba, unabibakiana, kufikiria kwamba yani ukitia susi au ukitia stress ndio utasaidika, hautasaidika kitu. Au contraire, unaenda huko unajua we peke. We peke banaanza kupatia madawa ya tension. Kwenye tension inatokea haupajui. Kumbe we peke ndio unaenda shikogotea. Banaanza kukupatia madawa sijue makanseri. Inaleta kanseri. Utasikia seku roho koka kitu kinyeka kwako. Jisaidie, jisaidie kimwili na ujisaidie kiroho. Jisaidie kimwili na ujisaidie kiroho. Acha kutia mizigo, acha kutia batu ndani ya roho yako. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko kutokako chemchemi ya uzima. Kunatoka uzima ndani ya roho yako, kuko uzima. Sasa wewe mwenyewe ukisema ujiharibu, ujiue, wewe peke utakuwa umejiua. Wewe peke utakuwa umejiua, sababu unajua na kitu chenye unajua. Nadhani Mungu alileta ujumbe sababu ina mtu mwenye analenga, ina mtu mwenye atasaidia. Jisaidie mwenyewe, hapana juu kuangalia ule mwenye alikukosea, hapana kuangalia ule mwenye uko naye shida, hapana kuangalia mbele, kuangalia nyuma. Jiangalie kwanza we mwenyewe, linda moyo wako, maana ndiko kuko uzima, ndio kuko uzima. Na Yesu anatuambia katika kitabu cha Ufunuo 22 kama yeye ni Alfa na Omega. Inamaanisha ile mizigo yote yenye uko nayo, ukienda umutwike yeye, atashughulika nayo, atakushusha. Kama gisi Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo 11:28, anasema hivi: njoni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo, nyinyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Biblia hakuna mahali ilikosa, hakuna mahali ilifanya erere, hakuna mahali ilijidanganya. Mambo yote yako ndani ya kile kitabu. Lakini wewe unakamata shida zako zinakuwa kama mwenye sijui kosa wewe ndio kwanza kupata shida. Na kitu nakwambia utie mkichwa. Ukisha angaje, wewe unasema leo mimi naokoka, ujue kama unaangaje vita. Na vita kwenye vitatokea, mtu mwenye hakukuwa unategemea kama anaweza kupiga vita, njoo mwenye anakupiga vita. Kumbe kwa ile ukifanya upuuzi, unafanya ibakilie kule, utaishi bien. Na shetani hata kutawala, hata kuletea, hata wakikia anajua kama hapa ni sans effet. Haikusimba te, haita bana, haita kamata. Byote wako atakafanya havitakamata. Ndio gisi mambo yako, ujilinde sana. Na kwa sababu ya ufalme wa mbingu, kwa sababu ya huyu Yesu, linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, na kubaki nguo ziwe safi. Yesu yu karibu na kurudi. Na kama Yesu hakukuja, kifo bado kiko. Maandiko anasema atakuja, siku atakuja, hakuna mwanajua siku wala saa. Naweza maliza kufanya hii video hapa na ananinyangula. Hakuna mwenye anajua siku. Hakuna mwenye anajua siku. Sasa kwa vile haujui siku, linda sana moyo wako. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Ndiko kutokako chemchemu ya uzima. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni wa haki. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mzuri sana. Anakuambia kuja na mzigo.
Kile kinyono na kile kinyongo kinyoko nako kitowe. Toa batu muweye, toa batu, ujepushe, ujitoa mo magonjwa. Toa batu, toa batu, toa batu, jitushusha kabisa ile mzigo, takasa. Hata mtu alikuya mamako utamfanya, hatamfa kitu. Profeseri wetu alituambia, alikuwa anasema, alikuwa ni profeseri wa kumasomo, lakini alitupatiaga nani mfano kusema, alituambia jua kusamehe. Nikamwangalia, kisha nakwambia seme, hata unajua kama mtu alitoka kubia babako, aseme unamsamehe tu. Ah, mimi nikaona kama ni jambo, ni kwa mtoto vyote kimwili na kiroho. Nikaona kama ni jambo ligumu, lakini shona kama ni kitu chenye kiko rahisi tu. Unajitoa, unashusha tu mzigo moyo, na utaishi, na utakuwa na usalama, na utakuwa na amani, na utaona na afya yako itakuwa. Kwanza wewe peke ukifunga vitu muroho, unazuru afya yako en general. Utaona uko unazofika, unagonda tu na hakuna venye ulifanya. Unagonda na hauko mgonjwa, ukienda kwa mganga wanakuambia ugonjwa kitu, mimi unaendelea kugonda. Mungu atusaidie sana kwa haya ambayo nimeyasema saizi. Tufunguke na kujua nini mbinu za shetani kwa ajili ya maisha yetu. Amena, amena, amena. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru, ninakuinua Mungu wa ajabu. Baba, nasema asante. Asante kwa kuniwezesha katika kipindi hiki. Asante Mungu kwa maana nimefikisha ujumbe wako. Ninashuka chini ya miguu yako. Enda kuponya kila moyo ambao uko na shida. Enda kuponya kila moyo ambao umelemewa. Asante kwa kuwa wewe Mungu uko Mungu wa ajabu. Ninakuinua Bwana wa mabwana, ninakuinua mfalme wa falme. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Asante kwa maana kila sikio ambalo litapokea neno hili utenda kulibariki na kubadilisha. Naomba na kuamini. Asante kwa wema wako Bwana. Naomba hivi. Amina.